Tukipiga makofi kwa pamoja, tukishangilia kwa pamoja, kwa sababu hili daraja sio la kawaida, ni daraja kubwa sana Mungu amefanya. Mtumwa wa Mungu, piga makofi sana.
Tupige makofi, tushirikiane kuimba na vijana wetu pamoja.
Amen.
Mama, mama huyo mama. Tuimbe pamoja, hata wamama kule tunaweza kutoka tunaweza kutoka kuwalaki,
Tunaweza tukamlaki, tunaweza tukamlaki kwa pamoja, tunaweza tukamlaki kwa pamoja, tukawakaribisha.
tunaweza kuwalaki hata wamama huko kwenye hema tunaweza kutoka tukamlaki.
Haleluya! Shangilia Yesu kama hauna wivu.
Wametoka na wengine. Ndio.
Haleluya.
Waende kwenye viti vyao. Waende kwenye viti vyao.
Asante. Asante. Rudi kwenye eneo lenu.
Hapo hapo simameni hapo. Mnanisikiliza pia. Friends, nitawatimua mwende huko. Naenda kumleta mbele ya halaiki hii hapa jukwaani kwa ajili ya tendo la ibada ya heshima kabisa, ibada ya kumsimika mchungaji. Naomba kabla baba sijamleta hapa, nilishasema kitu mwangalizi.
Asante. Amen.
Kumbe mlipoa, mmejikumbuka. Haya,
Amina. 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 Barikiwe sana. Haleluya.
ajili ya kuendelea na tendo la ibada ya kumsimika mchungaji. Baba Askofu, kwa heshima kabisa, karibu, karibu.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Naomba makofi mengi kwake anapokuja mahali hapa.
Shangilie Yesu.
Baba yetu wachungaji, msindikize askofu jamani, msindikize askofu jukwaani.
Amina. Amen.
Karibu sana baba, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Amen. Asante.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yu karibu kuliko kanisa linavyozania.
Amen.
Amen. Simama imara, unacholishwa ikae ndani yako kukuandaa ujio wa Yesu uwe tayari. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa heshima ambayo ametupa Mungu kwa siku ya leo kwa ajili ya mtumishi wake Ngobitho na mke wake. Tuko mahali hapa. Kwa hiyo ninayo sababu zote za kusema asante Mungu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Baada ya maneno haya ya utangulizi kwa askofu, sasa moja kwa moja nimlete mchungaji pamoja na mama mchungaji. Sasa praise,
Vijana, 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 vijana.
mwende mpandishe hapa jukwaani mchungaji na mama mchungaji. Sijui mnabeba, sijui mnafanyaje, mimi sielewi. Huo moto wenu ni uone.
C, T, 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 T.
Mlete.
Basi kama vile anavyopanda ngazi kwenda jukwaani, ndivyo ngazi yake imepanda. Amefika kiwango kingine sasa, amefika nafasi nyingine tena. Haleluya!
Haleluya. Amina. Ninyi msije mkatuangusha hapa. Haya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Jamani, wapigieni makofi vijana wetu wako vizuri. Haleluya. Haleluya. Makofi mengi tena. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu tendo linaloendelea jambo hilo, na baada ya hapo wakati kufikia mwishoni anapokwenda kusimikwa rasmi kwa maombi. Karibu Baba Askofu, muendelee. Naomba mkae, mkae. Jamani, mengine nikijisahau mnajiongeza kidogo. Sawa eh? Sasa umecheka, umeona umeongeza siku.
Neno la Mungu linasema hivi: kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta na wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta. Kwao utakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Sasa ni wakati wa kuapa, wa kula kiapo kwa ajili ya utumishi.
Karibu mtumishi wa Bwana kwa kiapo cha utumishi.
Ni wakati wa kuapa sasa. Mchungaji anaapishwa.
Karibu, karibu kwa kiapo.
Ninakiri upya imani yangu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini kuwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini Biblia ni neno la Mungu. Nitafanya kazi ya Mungu kulingana na mwongozo wa kanisa letu la PBFCT. Ninaahidi kufanya niwezavyo kwa uaminifu, kwa kuchunga kundi la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amelikabidhi kwa utakatifu kama kielelezo kwa kanisa la Mungu takatifu. Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa askofu wangu na kwa viongozi wengine walio juu na kanisa la PBFCT. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi mengi, shangilie Yesu.
Ninakiri upya imani yangu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini Biblia ni neno la Mungu. Tafanya kazi ya Mungu kulingana na mwongozo wa kanisa letu la PBFCT. Ninaahidi kufanya niwezavyo kwa uaminifu kuchunga kundi la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amelikabidhi kwa utakatifu kama kielelezo kwa kanisa la Mungu takatifu. Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa askofu wangu na kwa viongozi wengine walio juu yangu na kanisa la PBFCT. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mengi.
Ninakiri upya imani yangu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini Biblia ni neno la Mungu. Nafanya kazi ya Mungu kulingana na mwongozo wa kanisa letu la PBFCT. Ninaahidi kufanya kazi, kufanya niwezavyo kwa uaminifu kuchunga kundi la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amelikabidhi kwa utakatifu kama kielelezo kwa kanisa la Mungu takatifu. Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa askofu wangu na kwa viongozi wengine walio juu yangu na kanisa la PBFCT. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shangilie Yesu kwa nguvu. Haleluya.
Tuombe wale wadhamini wake saba wawepo hapa. Niombe wale wadhamini saba nitakao wataja majina wasimame waje hapa jukwaani. Agnes Makapi, Agnes Makapi,
Anakuja.
tufanye haraka. Martha Kalani, Martha Kalani, Margaret Lazaro, Stella Kalani, Stella Kalani, Alex Lwezaura, Lwezaura, Lwezaura. Okay, sawa. Ayubu Simon, George Makapi. Sogeni karibu, sogeni karibu, sogeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe mkutano.
Amen.
Biblia inatuambia katika Timotheo sura ya 3, Timotheo wa kwanza, kwamba mashemasi wajaribiwe kwanza ili waonekane kwamba wanastahili, tena washuhudiwe na watu, mbali na Mungu, lakini anasema na nini? Na watu. Kwa hiyo tunapenda kusikia kwa niaba ya askofu mkuu, naomba niwaulize swali hili kwamba je, ninyi mmeteuliwa kwa mashahidi wa kushuhudia mchungaji na mama mchungaji? Je, watu hawa wanastahili kuwekwa wakfu?
Wanastahili.
Kwa sauti,
Wanastahili.
Amen.
kwa sauti, kwa sauti.
Wanastahili. Wanastahili.
Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Basi baada ya kupata kauli hii ni ya kibiblia. Amen. Sasa mnaweza kurudi. Mungu awabariki sana. Maana tulikuwa na mashaka kwamba hawa wakisema hapana, basi wangesema hapana hastahili, ibada hii ingekuwa ndiyo tayari imeisha hapo.
Shangilie Yesu, shangilie Yesu. Shangilie Yesu kwa uthibitisho huo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunaendelea na kazi inayoendelea sasa. Ninarudisha tena kwa askofu ili aendelee na wajibu mwingine kulingana na ratiba yetu inavyoendelea.
Amen.
Waita Endelee kuwatia nguvu, kuwaongoza na kuwasaidia hata siku zenu zote alizowapa Mungu kuishi dunia hii. Kaendelee kulisha na kutunza kundi la Mungu. Mungu awabariki.
Za baba yetu, baraka za baba askofu.
Amen. Baada ya hapo sasa askofu ataenda kumvika kola mchungaji. Hii ni kola ya kichungaji. Jamani, nzuri sana.
Amen.
Nzuri.
Inapendeza, inapendeza.
Wengine huwa wanachonga chonga za kuchonga chonga, lakini hii hapana. Si ndio? Eti vijana, imechongwa hii. Nzuri kabisa. Kwa hiyo sasa nimkabidhi askofu kwa ajili ya tendo la kwenda kumvika mchungaji kola.
Iko vizuri. Mchungaji atapiga magoti na mke wake kwa ajili ya kuvikwa kora. Shangilie Yesu wapendwa, jambo la heri sana, jambo la baraka sana,
Na kuvika kola hii iwe ishara ya nje kwa jina la Baba.
jambo la baraka sana.
Maiki hapo.
Rudie.
Simama upande wa pili.
Na kuvika kola hii mchungaji iwe ishara ya nje.
Safi.
Mchungaji Ngobito, katika utumishi ambao Bwana amekuitia katika dunia hii iliyoharibika kwa ajili ya kurejesha roho za wana wa Mungu kule anakotaka Bwana. Mungu akubariki.
Amen. Haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Oh, anapendeza jamani. Hii amewaka. Amewaka kwa kweli. Hebu mshangilie Yesu.
Amen.
Shangilie Yesu kwa nguvu. Jamani,
Kitendo kinachofuata, tuwakaribishe wachungaji kwa ajili ya maombi ya kuwaombea baraka mchungaji na mama mchungaji. Karibuni sana.
Yesu Mungu. Karibuni.
Karibuni watumishi wa Mungu.
Kupanda jukwani.
Karibuni. Pandeni madhabahuni haraka. Karibuni. Haleluya. Haleluya. Karibuni sana. Karibuni sana. Tendo linalofuata ni askofu kuweka mikono juu yao kwa ajili ya kuwaombea baraka kwa ajili ya utumishi huu. Karibu askofu, endelea na maombi na Mungu akubariki.
Baba yetu Mungu wa uzima,
Bwana, jina lako libarikiwe. Asante kwa wema wako ulio mkuu mno.
wewe ni Mungu uliye mkuu.
Asante kwa ajili ya mamlaka yako.
Wewe ndiye uliyewaita watumishi wako hawa,
Baba, ni wewe Mungu mkuu unayetenda mambo ya ajabu.
mtumishi wako Ngobito pamoja na mke wake,
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana pamoja na mkewe ambao umekuwa pamoja nao Baba, kwa jina la Yesu umewaweka katika mji huu wa Iyumbu.
umewapa kibali katika mji huu kuihubiri injili yako Kristo inayoleta mabadiliko zako.
Mungu, kwa upendo wako mkuu na kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu wakawe baraka, wakawe ndoto njema kwa jina la Yesu.
Bwana, simama pamoja nao, wape kibali, watie nguvu.
Baba, asante, pokea sifa, heshima na utukufu kwako Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu.
Bwana, wawezeshe upako wa Roho Mtakatifu uambatane pamoja nao, washindie katika hatua zote, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaweka mikononi mwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yangu na watumishi wengi waliotangulia, mtumishi Ngobito na mke wake, hakuna mafanikio yanayoweza kutoka nje na Mungu. Ni kumsikiliza Mungu na kupokea na kufanya kama ulivyosikia toka kwa Mungu. Hayo ndiyo mafanikio ya utumishi wenu Ngobito na mke wake. Mungu awabariki.
Amen.
Ya kusimikwa kwake, maisha yake yote ni kumbukumbu yake, lakini pia kuna viambata kingine ambacho ni cheti au kitambulisho cha utumishi hivi hapa. Amen. Jamani, makofi hayapo?
Haleluya.
Ni nzuri sana, si ndio? Inapendeza, Inapendeza sana. Hao makameramani wanataka kuona kidogo. Inapendeza. Amen. Sasa kwa heshima kabisa nimkabidhi askofu ili aweze kuwakabidhi wahusika. Karibu.
Sasa anakabidhiwa.
Na wakabidhi Mchungaji Ngobitho na mama cheti cha kusimikwa na leseni ya utumishi. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Jamani, makofi hayajatosha hayo.
Amen. Amen.
Bado watu wa Iyumbu jamani, mwe. Praise mbona?
Vigelegele tuongeze jamani. Wamama wachoyo.
Haya, asante sana. Hapa Iyumbu. Amen. Huu ni utaratibu wetu wa kanisa la PBFCT kwamba kanisa nalo mchungaji anaposimikwa anapata certificate. Kwa hiyo na kanisa nalo limepata certificate. Oh, kanisa hawapo jamani.
Oh.
Hii hapa.
Kabisa.
Hiyo hapo. Lakini pia sio tu kanisa, lakini pia nguvu yake ya utumishi ni registration ya serikali ambayo ni hii hapa. Kanisa limesajiliwa kabisa kisheria, Wizara ya Mambo ya Ndani. Limesajiliwa kisheria, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ni kanisa halali linalotambulikana kitaifa na kimataifa. PBFCT inatambulikana kitaifa na kimataifa, na ndio maana tunafanya vitu vya kimataifa. Haleluya! Sasa ni heshima yangu pia kama katibu mkuu taifa nimkabidhi askofu certificate hizi kwa kumkabidhi mchungaji. Karibu baba askofu.
Makofi mengi.
Na wakabidhi cheti cha kanisa na usajili wa dhehebu letu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki mtendea kazi katika utumishi wenu, mjulikane kila mahali mnakokwenda. Mungu awabariki.
Amen. Yay, makofi jamani. Sasa anaonyesha kwamba hebu inua sana juu. Naona mimi nisimame kando kidogo. Nisimame kando kidogo. Naona Samu amejipanga tayari kwa kuweka drum kidogo. Ndio, weka mziki kidogo wakati mambo mengine yataendelea. Wakati huu nitamrudisha baba askofu pale kwenye sehemu yake ili aweze kupumzika. Pole baba kwa kazi nzito, pole sana, lakini hongera pia, hongera sana. Praise pambio mnapomrudisha baba pale jukwaani. Mmechelewa. Hamjachelewa. Amen. Sasa niombe
Hey, maiki zipo.
kubwa anafurahi pamoja na yeye. Haleluya.
Ilikuwa kama ndoto, lakini leo imekuwa kweli. Ilikuwa kama ndoto, lakini leo imekuwa kweli. Ilikuwa kama ndoto, lakini leo imekuwa kweli.
Pambio panda hapo jukwaani wachache.
Ilikuwa kama ndoto, lakini leo imekuwa kweli. Ilikuwa kama njozi, lakini leo imekuwa kweli. Ilikuwa kama ndoto, lakini leo imekuwa kweli. Ilikuwa kama hadithi, lakini leo imekuwa kweli. Haleluya. Imekuwa kweli. Oh, sio mazingaombwe, Yesu amefanya. Sio mazingaombwe, Yesu amefanya. Oh, sio mazingaombwe, Yesu amefanya. Yeye. Haleluya. Oh, sio mazingaombwe, Yesu amefanya. Mikesha kufunga, ni kweli nalipanga. Ay, ay, ay. Oh, ni Yesu ni wewe. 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 Ay, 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 Yesu ni wewe. Ay.
Amen. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Asante vijana wangu. Oho, kumbe. Aha, kumbe. Aha, kumbe.
Bwana amenibariki naruka kama tai.
Kumbe. Aha, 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 aha.
Yelele. Yeah, naruka kama tai. Emmanuel, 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 Emmanuel. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe. Hallelujah.
Meza mate tu, hapana. Kwa hiyo sasa umeelewa. Kwa hiyo hii unaiweka hapa itamsaidia baba kuendelea kunywa soda na matunda na juisi, ataendelea. Sasa lete na zile.
Angalia, angalia, angalia. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia, Moyo wako usiinuke, angalia, ukamsahau Bwana Mungu. Angalia, Moyo wako usiinuke, angalia, ukamsahau Bwana Mungu. Angalia. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia, Moyo wako usiinuke, angalia.
Chapia Yesu makofi.